Naam, ni kushukuru sana mtazamaji, endelea kubaki nasi, ni Morning Trumpet, na sasa tutapita kidogo katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Niko na hapa Betty Omara. Betty, mimi ni gazeti nilolala hapa ni Bingwa linaandika habari za kimichezo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, ninalo pia gazeti la Tanzania Daima.
Na magazeti Champion, Habari Leo, Tanzania Daima pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naanza na gazeti la Champion la kimichezo ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Okwi ageuka gumzo Uarabuni, awavuruga kwa soka maridadi Waarabu wa haha kumbakiza. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Kesi yasema anajiandaa kushangilia ubingwa bara. Dau la Msuva Morocco unasajili Simba nzima. Nasikia dau la Msuva Morocco unasajili Simba nzima. Waarabu wamwagia sifa. Umenielewa vizuri au hujanielewa?
Nimekuelewa kwamba dau la usajili wake ni kubwa sana.
Umenielewaje yani? Yaani unaweza ukasajili Simba nzima.
Ukasajili. Kwa nini sio Yanga nzima?
Kisa Yanga, Manara atangaza kuachia ngazi Simba Sports Club. Mashabiki Al Masry wamtetea John Bocco. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, habari kuu ni Salah noma awapoteza Torres na Suarez, na Neymar aiona miezi 5 PSG kama miaka 5. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Champion, ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Haya, niko napitiwa hapa na sentensi moja iliyonishtua kwamba kumbe Messi alikuwa mbinafsi. Haya, gazeti la Bingwa limeandika Simba Sports Club bado tishio kwa Waarabu. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili. Sasa kinachosema ni nini? Simba Sports Club wametoka suluhu ya bila kufungana na Waarabu Al Masry. Sasa wanasema kiwango cha juu kilichochezwa kilichoonyeshwa na wachezaji wa Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Masry kimedhihirisha kuwa wekundu wa Msimbazi bado ni tishio kwa timu hizo za Kiarabu. Walitoka suluhu, lakini Al Masry wakapata faida ya kuendelea mbele kwa matokeo yale ya awali walipocheza na Simba katika uwanja wa Taifa baada ya kutoka sare ya bao 2-2. Katika ukurasa wa kwanza habari nyingine hapa uzito hapa ni Yanga ya ubingwa hii hapa. Kurejea kwa Dante Kamusoko Abdu kumtesa Lwandamina ndio habari iliyopewa uzito hapa. Na jingine nasema Yanga iliyocheza Botswana ndio yenyewe. Habari kamili katika ukurasa wa 12 utaipata kwa kina. Na CAF wapige stop Chirwa, Yondani na Shishimbi. Katika ukurasa wa pili habari hii ipo kwa kina. Dante Gumzo Botswana ndio habari hiyo. Na katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema kumbe Messi zamani alikuwa mbinafsi. Striker wa Barcelona Lionel Messi amesema kwamba kwa sasa si mbinafsi kama alivyokuwa mwanzo. Hii ni kauli yake mwenyewe. Kwa kina habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Bingwa. Ulifahamu habari ya ubinafsi wake? Salah awarudishia donge Man City ndio habari nyingine iliyopewa uzito. Habari hii ukurasa wa nyuma ukionekana katika sura hii na gazeti hili likionekana katika sura hii katika ukurasa wake mbele.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni waziri alivyokata fitna wazazi kunyonyesha saa 2. Sio saa 2, saa 2, saa zile saa 2 zile.
Wengine wanasema masaa mawili.
Ambapo wanasema asilimia 11 ya watoto wenye umri chini ya miezi 6 kumradhi, wamekuwa hawanyonyeshwi ipasavyo. 4% wanapewa maziwa mengine tofauti na mama zao na 2% wanalishwa vinywaji ambavyo havina lishe. Na kuna nukuu yake hapa, Waziri Ummy, endapo suala la lishe litazingatiwa vyema na wadau wote kwa kiasi kikubwa litaweza kuwaondoa watoto katika utapiamlo unaosababisha baadhi ya watoto kudumaa kiakili.
Na, unajua bado nilikuwa nasubiri kusikia labda kwa sababu habari hii kwa kina ipo kwa ndani kwa ukurasa wa pili bila shaka, kwa sababu mtoto anapozaliwa anapaswa anyonye mfululizo kwa miezi 6 bila kupewa kitu chochote. Na sasa inapokuwa ni mtumishi ndio amepata mtoto, yeye anapewa likizo ya miezi 3 na anatakiwa kurudi kazini. Sasa hiyo miezi 6 anaweza akamudu kumnyonyesha mtoto akiwa anatoka kazini na kurudi nyumbani. Nafikiri hilo ndio linapaswa kujibiwa kwenye hii hoja.
Haya, mbinu za kiintelijensia nchini zilivyodhibiti utoroshaji magogo, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Mkapa sasa ataka mdahalo kujadili kushuka kwa elimu, habari inapatikana katika ukurasa wa pili pia. Eneo la Kiejo Tukuyu lina hewa hatari kwa binadamu. Mwandishi chipukizi TSN afariki dunia, habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma umeandika Cannavaro atoa siri, Simba waelekeza nguvu zote katika ligi kuu na Ngorongoro yaifunga Morocco. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Brazil yapata pigo kombe la dunia mwaka 2018 na Diamond aonesha mapenzi kwa Wema. Habari inapatikana katika ukurasa wa 29. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Haya, wakati gazeti la Habari Leo likigusa habari ya sikia ukisema kwamba Mkapa sasa ataka mdahalo kujadili kushuka kwa elimu, gazeti la Mwananchi lenye limeandika kuna janga katika elimu nchini. Hii ni kauli ya Mkapa. Asikitishwa ufaulu shule za serikali kushindwa na shule binafsi. Ashauri kuitishwa kwa mdahalo wa uwazi kujadili swala hilo. Ndio habari iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa kwanza. Na mkuu wa chuo kikuu, katika picha anaonekana mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, Rais mstaafu Dr. Benjamin Mkapa akimwapisha makamu mkuu mpya wa chuo hicho Profesa Eddie Mabofu katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Chimwaga chuoni hapo ni mwishoni mwa wiki. Katika tukio hili ndio ametoa kauli hizo. Zitto ataja mambo 12 yanayowakera wananchi. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili. Na watu wasiojulikana wamnyonga mwanamke hadi kufa huko Shinyanga. Lipumba amshukia Maalim Seif kwa mara ya 5. Na naibu waziri Mavunde alazwa hospitali ya Morogoro. Kitu gani kimetokea? Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. ICC ataja majaji wapya kushughulikia kesi ya Rais Uhuru. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 35. Na katika ripoti maalum, zuio la kuuza mbaazi India lilivyoleta tsunami kwa wakulima wa Tanzania. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema KKKT yajipa wiki kutoa tamko kukamatwa kwa mchungaji. Jana kuna mchungaji amekamatwa na kwa hivyo kanisa linatoa wiki kutoa tamko. Katika ukurasa wa nyuma kubwa liopewa uzito hapa ya Simba Yanga zachambuliwa. Habari hii kwa kina hapo katika ukurasa huu wa 40. Ninje atema cheche Ngorongoro Heroes. Ni hayo Beti. Muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wa mbele ni huu asubuhi ya leo, na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wake wa nyuma.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa ni hali ni mbaya. Zitto aibua umasikini wa kutisha vijijini, adai bajeti imejikita katika maendeleo ya vitu badala ya watu. Serikali yatoa ufafanuzi mambo inayofanya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4, ambapo tunaona hapa kuna vitu ambavyo vimemzunguka Zitto: barabara, huduma ya maji safi, madarasa, vifaa vya ujenzi, huduma ya afya pamoja na mazao. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lissu wampigania mchungaji KKKT, habari kamili katika ukurasa wa 5. Mashahidi 20 kumkabili Mababida. Profesa Lipumba aanza kumchokonoa Maalim Seif, na waliokamatwa na dawa za kulevya China kunyongwa baada ya miaka 2. Na wale wazazi wale mtoto wao alirudishwa hapa. Huenda wakanyongwa baada ya miaka 2 baada ya kukamatwa na zile wanaita pipi au dawa za kulevya.
Hiyo inaitwa Hatari.
Mavunde augua ghafla, alazwa, aruhusiwa, mhudumu aanguka katika ndege. Habari inapatikana katika ukurasa wa 17. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, habari kuu ni Simba wachekelea sare ya Al Masry na Manara kuachana na soka wasipotoa taji VPL. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Waziri Nchemba kubeba tamasha la Pasaka, habari mwaka 2018, habari ni katika ukurasa wa 21. Yanga Sports Club akili zote shirikisho, habari inapatikana katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima, huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Haya, hii ni kauli ya Manara mwenyewe kwamba ataacha soka.
Una gazeti lingine?
Hapana, namaliza.
Hapana, bado hajamaliza.
Bado? Haya, malizia.
Gazeti la Nipashe habari kuu ni Zitto aanika bajeti mbadala ya wananchi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Rais mstaafu ashtuka janga elimu sekondari. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. JPM sekta binafsi mezani. Habari ni katika ukurasa wa 3. TRA yasamehe biashara zilizofungwa ziendelee. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe umeandika Simba yalia kukosa bahati licha ya kutolewa, timu yaandaliwa mapokezi ya kishujaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Neymar hana furaha PSG. Kocha Mtibwa Sugar aitahadharisha Azam. Ronaldo asema hakuna kama mimi. Mourinho awabwatukia wachezaji wake. Habari ni katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Nipashe. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Nimehitimisha mapitio ya magazeti mtazamaji. Nilikuwa na magazeti Champion la kimichezo, lakini pia gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Baadhi ya magazeti waliokuwa nayo nami pia nimekuwa nayo. Nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima, japo nilikuwa nalifuatilia kwa karibu wakati ukilipitia, na gazeti la Habari Leo, lakini pia nimekuwa na gazeti la Mwananchi na gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo. Ni hayo. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na hii ni Morning Trumpet. Betty, bila shaka utarejea baadaye, sio?
Ndio.
Basi tutakuona baadaye utakaporejea. Mimi niache hapa niendeleze mpaka pale baadaye. Muda mfupi baadaye tutazungumza na maafisa kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa, umuhimu wa kozi zilizopo na hatua ambazo unaweza ukachukua ili kujipatia elimu bora na sio bora elimu, na hasa tunapoiangalia Tanzania ya viwanda. Je, vyuo vyetu vikuu vimejiandaa kuwaandaa wanafunzi ambao wataifikisha Tanzania ya viwanda mahali kunakostahili? Hayo ni punde tu. Mimi ni Faraja Sendegeya, Betty Omara anakwenda mapumziko mfupi, na hii ni Morning Trumpet.